Pembe alitengeneza barabara ya mziki wangu, ni maneno ya Aslay Isaka. Unaambiwa nyota wa mziki wa kizazi kipya Aslay Isaka ameonyesha kuumizwa kwake juu ya kifo cha mchekeshaji nguli Yusuf Kaimu alimaarufu kama Pembe, na kusema marehemu alitengeneza barabara ya maisha yake kwenye mziki. Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huo wa masikitiko pamoja na kutoa pole kwa familia na marehemu wa tasnia nzima kwa ujumbe huo. Moja kati ya watu waliotengeneza barabara ya maisha yangu ya mziki ni huyu mzee Pembe. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa taarifa za kifo chake. Mungu ailaze roho ya marehemu mzee wetu Pembe mahala pema peponi. Pole ziwaendelee familia yake na wapenda burudani wote, aliweza kuandika Aslay. Aslay aliweza kuandika maneno haya akiwa anakumbuka miaka takriban 10 ambayo imepita ambayo iliweza kumtoa Aslay kunako kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ambapo Aslay aliweza kutoka kwa kipindi hicho akiwa ni mdogo zaidi, lakini aliweza kutoka kwenye nyimbo ambayo ilikuwa inasema kwamba naenda kusema, ambapo humo ndani alionekana Pembe, huku akidai kwamba ndiye aliyeweza kumfungulia barabara, kumtengenezea barabara ya maisha yake ya muziki. Huyo mzee Pembe aliweza kuzungumza baada ya mzee Pembe kuweza kupoteza uhai wake, na ndipo ambapo aliweza kushusha ujumbe wao kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kudai kwamba moja kati ya watu waliotengeneza barabara yangu ya muziki ni huyu mzee Pembe, yani ndiye alimuonyesha kwamba muziki unatakiwa kuelekea huku mzee Pembe kipindi hicho cha miaka takriban 10 iliyopita. Huku Aslay akisema nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa taarifa za kifo chake, akisikitika zaidi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Huku wengi wakiwa wanatoa pole na pole na mafanikio ambayo amefanya mzee Pembe ambaye ni mchekeshaji nguli wa hapa Tanzania, lakini aliweza kuchukulia umaarufu huo wakiwa na Senga alimaarufu kama Senga na Pembe ambao walijichotea umaarufu huo kipindi hicho kwa kuchekeshaji wa tofauti tofauti na wengine. Endelea kufuatilia.